Shangaa. Niwashukuru sana, na nikizungumzia tuzo labda ndio kubwa limetuleta leo wakati tunaagana na tutasema nini kinaendelea. Hizi tuzo ni ubunifu mkubwa sana katika sekta ya sanaa. Zilipofanyika mwaka jana, nafahamu palikuwa kidogo na mawazo, mkanganyiko, majadiliano na watu kuwa na maoni mengi ambayo nashukuru leo tumesikia zinaendelea kuboreshwa na zinaendelea kufanyiwa kazi kureflect wadau zaidi katika tasnia yetu ya sanaa ya muziki. Mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, tuliahidi kwamba zitaendelea kuboreshwa, wadau wasio na wasiwasi. Nashukuru kuona hilo leo, lakini maoni yangu tu ni kwamba tuendelee kuzilinda, tuendelee kuziboresha, kwa sababu hakuna ubishi kwamba kwa kweli katika mwaka mmoja huu, Mheshimiwa Waziri, wasanii na wale walioshinda tuzo tungepata nafasi leo kuwasikiliza, wangekuwa mashuhuda. Wengi tuzo zimebadili maisha yao. Uongo kweli jamani? Wengi tuzo zimebadili maisha yao. Mheshimiwa Waziri, wako watu of course walilala na tuzo baada ya kuzipata siku ile usiku ule mwaka jana, lakini nakumbuka kuna wasanii ukizungumza nao wanasema kabisa wazi kuna mikataba ilikuwa imelala kidogo, baadhi ya makampuni yalikuwa yana sita sita, lakini baada ya kusikia mtu achukua tuzo mbili tatu, kesho tu anaitwa, bwana njoo tumalize ile issue. Mheshimiwa Waziri, kuna wasanii walikuwa hawajulikani, lakini baada ya kupata tuzo wakapata endorsement. Maana yake kwamba ni kwamba kama ninavyosema, tuzo hizi zililetwa kubadili maisha ya wasanii wenyewe, lakini kuleta heshima kubwa sana kwenye tasnia yetu ya sanaa ya muziki. Makofi sana kwa wabunifu wa kurejesha tuzo hizi. Lakini yote haya tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wakati tunafanya ubunifu huu, serikali iliridhia kwamba turejeshe mambo mengi ambayo wasanii wenyewe walikuwa wanayaona zamani yalikuwa yanawasaidia, lakini kwa sababu moja au nyingine yakafa. Tukarejesha tuzo za muziki, tukabuni tuzo za filamu kwa mara ya kwanza, lakini wote mnafahamu pia tumerejesha mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa. Sasa sijui niseme nini, si ndio? Baada ya ubunifu wote huu, siwezi kusema ninayo furaha au ninayo huzuni, lakini niwashukuru kwa kipindi chote ambacho tumekuwa sote nikiwa kwenye wizara hii tangu nikiwa mkurugenzi wa sekta ya habari. Ilikuwa mwaka 2016, nikafanya kazi kama mkurugenzi wa habari kwa miaka 4 na miezi 8, na baadaye sasa takriban miaka 3 hii nilikuwa katibu mkuu wa sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Lakini kipekee nimtambulishe katibu mkuu mteule wa wizara hii sasa ya utamaduni, sanaa na michezo, ndugu Saidi Yakub. Simama basi kwa mara ya pili wakuone. Kwa hiyo huyu namwachia kijiti. Kijiti kikiwa sehemu salama kabisa. Amekuwa naibu wangu kwa takriban mwaka mmoja hivi, si ndio? Au miwili sio? Mmoja. Utakuwa umeiva bwana, mwaka mmoja ni mrefu sana. Kwa hiyo atakuja sema na yeye kidogo, lakini mimi nafikiri kubwa ni kuwashukuru, tulishirikiana ubunifu na yale yote mtakayoona mema tulioyabuni, tafadhali myaboreshe na myaendeleze. Huko ninakokwenda mimi nitaendelea kuwa mdau wenu sana, nitaendelea kuwa karibu na ninyi na nitaendelea kuziona barua zenu, na uhakika tu kuna barua mtaleta, si ndio? Nitaendelea kuziona, lakini siku zote mjue, mkumbuke kwamba nikiona barua tu ya mtu wa sekta ya sanaa, utamaduni na michezo, nitakuwa nasema huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu wa nguvu. Nawashukuru sana. Sasa ilikuwa kwa itifaki nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini naye pia sasa ni mteule wa sekta nyingine. Sasa kabla sijamuita, kwa sababu tuna mteule wa sekta hii, Bwana Saidi Yakubu, njoo usalimie kidogo na nikukabidhi kijiti hapa hapa. Yeye ni mteule lakini tumkabidhi kijiti hapa hapa.
Habari za jioni. Sasa bosi akishakuita abidi uje tu, ingawa si kawaida mteule kuzungumza, maana yanaweza yakabadilika vile vile. Lakini aliyekuwa amesimama hapa alikuwa ni katibu wetu kwa muda mrefu, na sasa Mheshimiwa Rais imempendeza Dr. Hassan Abbas kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii sasa itakuwa ni uzinduzi wa tuzo, lakini pia send off ya Dr. Abbas pamoja na Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa ambaye naye ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Imempendeza Mheshimiwa Rais kwamba shughuli yetu hii itakuwa ni send off ya viongozi wetu. Tunawashukuruni sana kwa yote ambayo mmeifanyia sekta, mmeongeza profile. Dr. Abbasi kwa utaalamu wako na kwa umahiri wa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, branding ya hii wizara imekuwa kubwa sana na tutawamisi sana. Tuwape makofi yao kwa sababu sasa tusizungumze mengi, lakini tunawashukuru pia kwa ushirikiano wenu na kwa namna ilivyompendeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu, basi tunategemea sana ushirikiano wenu. Nadhani kwa hapo sasa, kwa heshima kubwa, naomba tumpe makofi yake Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa anapokuja kutupa aliyotuandalia jioni ya leo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Tunaomba makofi ya kutosha kwa Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi usiku wa leo. Karibu sana.